Alaikum mwanafunzi, msikilizaji na mtazamaji mahali popote ulipo, na kukaribisheni sana katika kipindi chetu cha leo cha msamiati wa wafanyakazi. Iwapo wewe ni mgeni katika chaneli hii, jina langu mie ni Nana Edna na nitakuwa mwelekezi wako katika somo hili la Kiswahili na hasa leo katika msamiati wa wafanyakazi. Karibu sana tuweze kusemezana. Haya, kwa hivyo tunapozungumzia msamiati wa wafanyakazi, tuna watu aina mbalimbali. Kuna mwalimu anayefunza wanafunzi, kuna mwalimu wa chuo kikuu, kuna mtu ambaye anatunga mashairi na kadhalika. Kuna watu mbalimbali. Kwa hivyo tutawaangazia watu wale kulingana na kazi zao. Kwa mfano, wakati uliopita tuliangalia ushairi na tukasema tuna mtu ambaye anayetunga mashairi, na mtu yule ambaye anatunga mashairi tukamuita ni nani? Malenga, bila shaka. Kwa hivyo mtu wa kwanza ambaye tunamwangalia pale tuna Malenga. Malenga huyu ni anayetunga mashairi, anayetunga mashairi, anayetunga mashairi. Mtu huyu tunamuita ni Malenga. Malenga ni mtu anayetunga mashairi. Vile vile tuna mtu ambaye anagani shairi, anagani shairi. Mtu yule tutamuita ni mgani. Mgani ni mtu ambaye anagani shairi ama anayekariri shairi, anayegani au kukariri. Mtu anayegani ama anayekariri shairi, mtu yule tutamuita ni mgani. Mgani ni mtu anayegani ama kukariri mashairi. Vile vile tuna mtu huyu anayeitwa Manju. Manju, Manju, Manju ni fundi wa kutunga ngoma. Ni mtu ambaye anatunga ngoma na kuziimba ama nyimbo, fundi wa kutunga nyimbo. Kwa hivyo tunamuita Manju, fundi wa kutunga nyimbo. Fundi wa kutunga nyimbo tutamuita ni Manju. Fundi wa kutunga nyimbo tutamuita ni Manju. Kwa hivyo usije ukachanganyikiwa, wanafunzi wengi huchanganyikiwa kati ya Malenga, mgani na Manju. Tofauti ibayana na wazi kabisa. Tutaendelea, mtu mwingine tutamwangalia pale, tuna mtu anaitwa Sogora. Sogora. Sogora huyu ni stadi wa kupiga ngoma, yaani amebobea katika ujuzi ule wa kupiga ngoma. Anapiga ngoma, kwa labda ngoma ya Kisukuti, anapiga anapiga anapiga, yaani yeye ni stadi wa kupiga ngoma, bila shaka tukamwita ni Sogora. Kwa hivyo Sogora ni stadi wa kupiga ngoma, stadi wa kupiga ngoma, stadi wa kupiga ngoma. Kwa hivyo stadi wa kupiga ngoma anaitwa nani? Anaitwa ni Sogora. Kazi yake ni kupiga, ana ujuzi ule wa kupiga ngoma. Kwa hivyo tukamwita ni nani? Sogora. Tukamwita ni Sogora. Haya, kuna mtu mwingine, mtu wa tano, tukamwita ni Mhazigi. Mhazigi. Mhazigi huyu ni daktari ambaye anaunganisha viungo vilivyovunjika. Daktari ambaye kazi yake ni kuunganisha viungo vilivyovunjika. Kwa mfano viungo kama vipi? Kama vile mifupa iliyoteguka. Mifupa inapoteguka, basi nani atakayekutibu? Mhazigi. Kwa hivyo huyu ni daktari wa mifupa, kwa kifupi, daktari wa mifupa kwa kifupi. Kwa hivyo anaunganisha viungo vilivyovunjika ama vilivyoteguka kama vile mifupa. Daktari huyo tutamuita ni nani? Mhazigi. Na je, daktari wa kawaida ambaye tunamuona tutamuita nani? Tutamuita ni tabibu. Tunamuita ni tabibu. Tabibu vile vile jina jingine tunamuita ni mganga.
Mganga ama tabibu, huyu ni daktari, daktari ambaye anatibu. Kwa hivyo tabibu ama mganga ni jina jingine la daktari. Haya, mtu mwingine ambaye tutamwangazia ni muuguzi ama nesi ama mwalisaji. Maneno haya ni visawe, kumaanisha yana maana sawa. Kwa hivyo muuguzi, nesi, mwalisaji, maneno hayo ni visawe. Na huyu ni mtu aina gani? Huyu ni mtu ambaye anawahudumia wagonjwa hospitalini. Kwa hivyo anayewahudumia wagonjwa hospitalini. Hospitalini, huyu ataitwa ni muuguzi ama nesi ama mwalisaji. Kwa hivyo kazi ya tabibu kutibu, kazi ya mwalisaji ama nesi ama muuguzi kuwahudumia wale wagonjwa walio hospitalini. Mtu mwingine ambaye tutamwangazia tuna kandawala. Kandawala. Kandawala huyu ni dereva wa gari moshi. Dereva wa gari moshi. Dereva wa gari moshi tunamuita ni kandawala. Dereva wa gari moshi tunamuita ni kandawala. Na je, dereva wa gari ataitwa tu dereva, manake ni dereva wa vyombo vya nchi kavu, vyombo vya nchi kavu. Kisha tuna mtu mwingine ambaye anaendesha vyombo vya angani, tunamuita yule ni rubani. Rubani ni dereva wa ndege ama vyombo vya angani. Kwa hivyo dereva wa huyu anayeendesha, nasema anayeendesha vyombo vya angani kama vile ndege ama aeropleni, kama vile ndege ama aeropleni, yule anayeendesha chombo kile cha angani tunamuita ni rubani, ni rubani. Na je, anayeendesha vyombo vya majini tutamuitaje? Tutamuita ni nahodha, tunamuita ni nahodha. Nahodha ni mtu anayeendesha vyombo vya majini kama vile meli, kama vile mtumbwi, kama vile ngalawa na kadhalika. Kwa hivyo nahodha anayeendesha vyombo vya majini. Anayeendesha vyombo vya majini tunamuita ni nahodha. Kwa hivyo anaendesha vyombo vile vinavyoendeshwa majini. Haya, tuna mtu mwingine, kuna mtu mwingine ambaye tunamuita ni hamali. Hamali, ehe. Kabla hatujaingia hamali, kuna mtu mwingine ambaye atauliza swali, lakini mwalimu, je, na mtu ambaye anaendesha wanyama wanaopandwa kama vile farasi tutamuitaje? Ehe, mtu yule tutamuita saisi. Saisi. Saisi ni mtu anayeendesha wanyama wanaopandwa kama vile nani? Kama vile farasi. Kwa hivyo anayewachunga, si kuendesha, hatuendeshi mnyama, anayewatunza, anayewatunza wanyama wanaopandwa kama vile nani? Farasi. Kama vile farasi. Kwa hivyo saisi ni mtu ambaye anawatunza na kuwachunga wanyama wanaopandwa kama vile farasi. Kwa hivyo hawa ni watu na kazi zao, watu na kazi zao. Tutaingia nambari ya 12. Haya, 12 tuna huyu anayeitwa ni hamali, vile vile ni mchukuzi ama ni mpagazi. Maneno haya ni visawi. Je, huyu ni mtu wa aina gani?
Huyu ni mtu ambaye anabebea watu mizigo. Anabebea watu mizigo kwa malipo. Huenda akajitwika mzigo ule, huenda akaangata mzigo ule, huenda akabeba mgongoni. Kwa hivyo anaeleka. Akibeba mgongoni anaeleka, akibeba kichwani anajitwika, akibeba mabegani anaangata. Kwa hivyo anaitwa ni hamali, ni mchukuzi, ni mpagazi, na baada ya pale ataweza kulipwa. Huenda akatumia toroli. Kwa hivyo mtu yule anayewabebea watu mizigo kwa malipo anaitwa ni hamali, ni mchukuzi ama ni mpagazi. Kwa hivyo anayewabebea watu mizigo kwa malipo. Huyu ni mtu anayewabebea watu mizigo kwa malipo, tumemwita ni hamali, ni mchukuzi, vile vile ni mpagazi. Nambari ya 13, tuangalie mtu mwingine. Mtu mwingine pale ataitwa ni tarishi. Tarishi, kisawe chake ni katikiro. Katikiro. Tarishi ama katikiro, huyu ni mtu ambaye kazi yake ni kutumwa pale ofisini. Anatumwa kutoka ofisini apeleke ujumbe mahali fulani. Kwa hivyo mtu yule anaitwa ni tarishi ama ni katikiro. Tarishi ama katikiro, anayetumwa kupeleka barua ofisini ama ujumbe wowote ule ofisini. Kwa hivyo anayetumwa kupeleka ujumbe ofisini. Anayetumwa kupeleka ujumbe ofisini tunamuita ni tarishi ama katikiro. Yaani katika lugha ya King'eng'e tukamuita ni messenger. Messenger katika Kiswahili ni tarishi ama katikiro. Tuna mtu mwingine anayeitwa ni chura. Tuna chura, vile vile tutamuita ni topasi. Chura ama topasi. Chura ama topasi, huyu ni mtu ambaye kazi yake ni kusafisha vyoo. Anasafisha nini? Vyoo. Kwa hivyo anayesafisha vyoo tunamuita ni chura ama topasi. Chura ama topasi ni anayesafisha vyoo, anayesafisha vyoo. Haya, kisha tuna mtu mwingine hapa tutamuita ni mhazili ama sekretari. Neno hilo limetolewa sekretari. Mhazili ama sekretari. Mhazili ama sekretari ni mtu ambaye anakaa pale ofisini na kazi yake ni kupiga chapa akitumia tarakilishi. Anapiga chapa akitumia tarakilishi, na hata wakati mwingine anawapokea watu wanaokuja pale ofisini. Kwa hivyo kazi yake ni kupiga chapa. Anayepiga chapa ofisini, anayepiga chapa ofisini kwa kutumia tarakilishi, kwa kutumia tarakilishi. Kwa hivyo mtu yule ambaye anapiga chapa ofisini kwa kutumia tarakilishi tunamuita ni sekretari ama ni mhazili. Sekretari ama ni mhazili. Haya, 16 tuna mhasibu. Mhasibu ni mtu ambaye anaweka ama anatunza rekodi za pesa. Mhasibu ni mtu anayeweka ama anayetunza rekodi za pesa. Katika lugha ya King'eng'e tukamuita ni accountant. Mhasibu, accountant. Kwa hivyo anayeweka rekodi ya hesabu Ya pesa. Anayeweka rekodi ya hesabu ya pesa, mtu yule tutamuita ni mhasibu. Mhasibu. 17, tuna mtu tunayemuita mhandisi. Mhandisi, mhandisi au vile vile tunamuita injinia. Injinia huyu ni fundi wa mitambo. Fundi wa mitambo, fundi wa mitambo, anakarabati mitambo. Kwa mfano, siku ya Sabato iliyopita tulikuwa na hitilafu ya nguvu za umeme nchini Kenya na nchini Uganda. Kwa hivyo watu ambao walishughulikia mitambo ile waliitwa ni wahandisi ama mainjinia. Kwa hivyo mhandisi kazi yake ni kushughulika na mitambo. Kwa hivyo fundi wa mitambo ni mhandisi, vile vile injinia. Neno hili limetolewa kutoka lugha ya King'eng'e. 18, tuna mtu anaitwa sonara. Sonara. Sonara ni mtu anayetengeneza mapambo kutokana na madini. Mtu anayetengeneza mapambo. Kwa hivyo anayetengeneza mapambo, anayetengeneza mapambo, mtu huyu tunamuita ni sonara. Tuna mapambo aina mbalimbali. Tuna mapambo ya masikio, tuna mapambo ya puani, tuna mapambo ya macho, tuna mapambo ya midomo, ya mikono, ya kiuno, ya miguu na kadhalika. Tutaangalia msamiati huo wa mapambo. Kwa hivyo anayetengeneza mapambo yale ambayo kina dada hujipambia pambe pambe anaitwa ni sonara. Kazi yake ni kutengeneza mapambo. Na je, kuna yule ambaye anatia nakshi mapambo yale? Anayetia nakshi mapambo yale tutamuita ni mjume. Mjume. Kwa hivyo 19 tuna mjume. Mjume ni anayetia mapambo nakshi. Anayetia mapambo nakshi. Yaani tunaposema anayetia mapambo nakshi tunamaanisha anayarembesha. Mjume vile vile anaweza kuwa anatia samani nakshi. Anaweza kutia samani nakshi. Ninaposema samani ninamaanisha nini? Ninamaanisha furniture. Kwa hivyo mjume anayetia mapambo au samani nakshi. Mjume ni mtu anayetia mapambo au samani nakshi. Tuna mjumu. Tuna mjumu. Kwa hivyo nataka utofautishe kati ya mjumu na mjume. Mjumu ni mtu anayefua visu. Anayefua visu. Anayefua visu. Mtu ambaye anafua, sio kuvua, anafua visu. Mtu yule tutamuita ni mjumu. Yaani tunaposema kufua ni kutengeneza. Anatengeneza visu. Kwa hivyo mjumu anayefua visu, mjume anayetia mapambo nakshi. Wanafunzi wengi huchanganyikiwa. Angalia tofauti iliyopo pale ni hizi irabu e na u. Kwa hivyo lazima uhakikishe mjumu anayefua visu, ili hali mjume anayetia mapambo nakshi, anayetia mapambo nakshi. Haya, tutaingia 21, tuangalie baharia. Baharia ni mtu ambaye anafanya kazi katika vyombo vya baharini. Anayefanya kazi katika vyombo vya baharini. Kwa mfano, katika meli watu wanaposafiri kuna mabaharia pale. Kwa hivyo anayefanya kazi katika vyombo vya baharini, anayefanya kazi katika vyombo vya baharini. Kwa hivyo anayefanya kazi katika vyombo vya baharini ataitwa ni baharia, na wakiwa wengi ni mabaharia.
Kisha kuna anayewasimamia ambaye ni mkuu wao, tutamuita ni serehangi. Serehangi, serehangi. Wingi wa serehangi ni maserehangi. Huyu ni msimamizi wa mabaharia, msimamizi mkuu wa mabaharia. Msimamizi mkuu wa mabaharia ataitwa ni serehangi. Wingi ni maserehangi. Haya, tuingie mtu mwingine. Tuna mtu mwingine anaitwa 23. 23, mtu mwingine anaitwa ni kuli. Kuli huyu ni mtu ambaye anapakia na kupakua shehena za mizigo bandarini. Kazi yake ni kupakia na kupakua shehena za mizigo bandarini. Kwa hivyo anayepakia na kupakua shehena za mizigo bandarini. Anayepakia na kupakua shehena za mizigo bandarini, mtu yule tutamuita ni kuli, na wingi wa kuli ni makuli. Makuli, kuli, makuli, na wala si wakuli. Wengine husema wakuu, husema wakuli, si wakuli bali ni makuli. Watu ambao kazi yao ni kupakia na kupakua shehena za mizigo bandarini. Mtu mwingine tutakayemwangazia, tuna mtu huyu anaitwa mzega mzega. Mzega mzega, ama wengine wakasema mzega zega. Mzega zega kazi yake ni kuuza maji. Pale mtaani umewaona watu wengine wanapunda pale wakiuza maji, kuna wengine wanatembea kwa magari wakiuza maji, wengine kwa mkokoteni. Basi mtu yule ambaye anauza maji tunamuita ni mzega mzega. Kwa hivyo anayeuza maji, anayeuza maji tutamuita ni mzegazega. Anayeuza maji tutamuita ni mzegazega. 25 tutaangalia huyu anayeitwa mkadamu. Mkadamu ni mtu ambaye anasimamia shamba. Kwa hivyo yeye ni msimamizi mkuu wa shamba. Kuna yule mdogo na kuna huyu ni mkuu, basi akaitwa ni mkadamu. Kwa hivyo mkadamu ni msimamizi mkuu wa shamba, msimamizi mkuu wa shamba. Msimamizi mkuu wa shamba. Tuna mdogo wake anaitwa ni Nokoa. Nokoa ni msimamizi mdogo wa shamba. Msimamizi mdogo wa shamba. Msimamizi mdogo wa shamba. Kwa hivyo mkadamu akawa ni msimamizi mkuu wa shamba, naye Nokoa akawa ni msimamizi mkuu wa shamba. Tutaingia 27 tuangalie mtu mwingine. Mtu mwingine pale. Mtu mwingine 27 akaitwa ni jasusi. Jasusi huyu ni mtu ambaye anapeleleza habari za nchi. Mtu ambaye anapeleleza habari za nchi, mtu yule ataitwa ni jasusi, anayepeleleza. Peleleza. Anayepeleleza habari tutamuita ni jasusi. Anayepeleleza habari tutamuita ni jasusi. 28 tuna mhadhiri. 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 Mhadhiri huyu ni mwalimu mkuu, mwalimu wa chuo kikuu. Mwalimu wa chuo kikuu. Katika lugha ya King'eng'e mkasema ni lecturer.
Kwa hivyo anaitwa ni mhadhiri. Kwa hivyo ni mwalimu wa chuo kikuu. Mwalimu wa chuo kikuu. Mwalimu wa chuo kikuu akaitwa ni mhadhiri. Mwalimu wa chuo kikuu akaitwa ni mhadhiri. Kisha kuna mtu ambaye anaajiriwa katika gereza ili kuwanyonga watu waliohukumiwa kifo. Kuwanyonga watu waliohukumiwa kifo. Mtu yule tunamuita ni chakari. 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 Chakari ni mtu aliyeajiriwa gerezani kuwanyonga waliohukumiwa kifo. Aliyeajiriwa gerezani kuwanyonga waliohukumiwa kifo. Aliyeajiriwa gerezani kuwanyonga waliohukumiwa kifo, mtu yule ataitwa ni chakari. Chakari. Na je, nani huyu anayetoa hukumu ama anayeamua kesi? Mtu yule ataitwa ni jaji. Ataitwa ni jaji, vile vile ni hakimu, ni hakimu. Kwa hivyo anayetoa hukumu ama anayeamua kesi mahakamani ni hakimu ama ni jaji. Kwa hivyo hawa ni baadhi ya wafanyakazi. Kwa hivyo mwanafunzi mtazamaji, na kualika tena uweze kutazama video yetu ya pili ya wafanyakazi katika kipindi kifuatacho. Kama umependa video hii, tafadhali. Haya, kwa hivyo mwanafunzi mtazamaji, nimefurahi kukuelekeza katika msamiati huu wa wafanyakazi. Jiunge nasi tena katika kipindi chetu cha pili cha msamiati wa wafanyakazi au watu na kazi zao. Ni matumaini yangu kuwa umenufaika, na unapojiandaa kumbuka kuwa kinolewacho hupata, na ukitaka la waridi sharti udhuriki. Kwa hivyo, kwa heri ya kuonana. Iwapo hujasubscribe, tafadhali subscribe katika chaneli hii na uweze kuwasambazia wenzako video hii ili waweze kuendelea kusoma. Kwa heri ya kuonana.